Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapenzi watazamaji, katika kipindi hiki cha wakati huu tutakuleteni taarifa ya yale yanayopitika katika mapambano yanayoendelea huko Palestine katika eneo la Gaza, ambapo wanajeshi wa Israel wametekwa na majeshi ya Hamas, lakini kadhalika tutakuleteni taarifa ya namna ambavyo majeshi katili ya Israel yalivyowaangamiza wa Palestine kwa kuwachoma na moto wakati wakiwa hai. Abu Ubaida, msemaji wa brigedi ya Izzuddin al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestine Hamas, ametangaza kuwa wapiganaji wa brigedi hizo wamekinasa kwa kukiwekea chambo chini ya handaki kikosi cha jeshi la Kizayuni na kufanikiwa kuangamiza wanajeshi na kuwajeruhi na kuwakamata mateka askari kadhaa wa jeshi hilo katika eneo la kambi ya Jabalia kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Abu Ubaida ameonyesha mkanda wa video ya operation hiyo iliyotekelezwa na mukawama na kutangaza kuwa mnamo siku ya Jumamosi, Mei 25, 2024, majira ya jioni katika kambi ya Jabalia, wapiganaji wa Kipalestina waliwawekea chambo wanajeshi wa Israel kilichowaingiza kwenye moja ya mahandaki na kufanikiwa kuangamiza na kuwajeruhi askari kadhaa mbali na wengine waliokamatwa mateka. Kufuatia kutangazwa habari hiyo ya kukamatwa mateka wanajeshi kadhaa wa utawala huo ghasibu wa Israel, furaha, nderemo, vifijo viliwatawala Jumamosi usiku katika miji ya Dur na Sur na kwenye kambi ya wakimbizi ya Kifalestina ya Ainul Halwa na Nahrul Bard zilizoko nchini Lebanon, katika kambi zingine kadhaa. Katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan pia sauti za takbir zilisikika kutoka kwenye vipaza sauti vya misikiti zilizowataka pia watu wamiminike mitaani kusherehekea ushindi huo. Japokuwa kama ilivyokuwa huko nyuma, jeshi la utawala bandia wa Israel hukanusha haraka tukio hilo. Msemaji wa Izzuddin Qassam alitoa mkanda wa video wa operesheni hiyo iliyotekelezwa na wapiganaji wa mukawama, iliyoonyesha pia silaha na zana za kijeshi zilizotekwa kutoka kwa wanajeshi wa Israel waliotekwa. Mwanachama huyo mwandamizi wa Hamas amebainisha pia kuwa tangu wiki 2 zilizopita makumi ya operesheni za kijeshi zimetekelezwa dhidi ya jeshi vamizi la Kizayuni huko Rafa na Beit Hanun, wakati jeshi hilo linajaribu kuwaonyesha Wazayuni kwamba kufukua makaburi ya maiti ya Wafalestina huko Gaza ni mafanikio ya kijeshi ya kimaadili ambayo limepata katika eneo hilo. Kwa upande mwingine, na katika hali ya kusikitisha, jeshi katili la utawala wa Kizayuni wa Israeli limeshambulia kwa makombora kambi za watu waliolazimika kuyahama makazi yao na kuhamia eneo lililotengwa kwa usalama huko Rafa na kuwaua shahidi wa Palestina 35, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto. Shambulio hilo la kinyama la jeshi la Kizayuni katika eneo la Tal al-Sultan limefanywa wakati askari wa jeshi hilo wakishambulia pia kwa makombora makazi ya Wafalestina waliokimbia makazi yao katika maeneo ya Jabalia, Nusrait na mji wa Gaza na kuua watu wengine 160 katika muda wa masaa 24 yaliyopita. Hayo yanajiri huku shirika la kutetea haki ya kibinadamu la Amnesty International likiitaka mahakama ya kimataifa ya jinai ICC ichunguze jinai na uhalifu wa kivita uliofanywa katika mashambulizi matatu ya hivi karibuni ya Israel yaliyoua raia 44 wa Palestine wakiwemo watoto 32. Amnesty imesema mashambulizi hayo matatu yaliyofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel, mmoja kwenye kambi ya wakimbizi ya Al-Maghazi katikati mwa Gaza mnamo Aprili 16 na mawili huko Rafa kusini mwa Gaza mnamo Aprili 19 na 20, ni ushahidi zaidi wa muundo mpana wa uhalifu wa kivita unaotekelezwa na jeshi katili la Kizayuni linalofanya vitendo vya kinyama ambavyo binadamu wa kawaida hawezi kufanya. Akiashiria mashambulizi hayo ya kinyama, mkurugenzi mwandamizi wa Amnesty International Erica Guevara Rosas amesema kesi zilizoorodheshwa hapa Zinaonyesha mfano wa wazi wa mashambulio yaliyofanywa katika kipindi cha miezi 7 iliyopita, ambapo jeshi la Israel limekiuka sheria za kimataifa na kuua raia wa Falastini bila kuadhibiwa kabisa na kuonyesha kutojali maisha ya binadamu. Wafalestina wapatao 35,984 wameshauawa shahidi hadi sasa na wengine 80,643 wamejeruhiwa tangu utawala wa Kizayuni ulipoanzisha vita vya kinyama vya mauaji ya kimbari dhidi ya Gaza mnamo Oktoba 7, 2023. Hayo yanajiri hata baada ya mahakama ya ICJ kutoa amri kwa utawala wa Kizayuni kusitisha mara moja operesheni zake za kijeshi katika mji wa Rafah, operesheni ambayo ghalibi yake inawaua watu wasiokuwa na hatia wakiwa ni raia. Hadi sasa zaidi ya Wafalastini 900,000 wameshaondoka katika mji wa Rafah kukimbia mahala kusikojulikana, huku hakuna mahala palipo salama kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Haya ndiyo yanayozidi kuendelea huko Gaza, ambapo Israeli ilijinaki kuwa imekwisha maliza operation katika maeneo yote ikiwemo Khan Yunus na eneo la Gaza, Gaza City. Lakini wakati Israel ikiwa inaongoza mashambulizi ya kuua watu katika mji wa Rafah, tayari mapambano yameanza katika Gaza City ambapo wanajeshi wa Israeli wamechukuliwa mateka, na japokuwa idadi iliyo ya walioshikiliwa kuwa mateka hadi sasa haijatolewa wala idadi ya silaha zilizotekwa bado haijatajwa wala kuonyeshwa katika video. Lakini video tulizonazo zinaonyesha namna wanajeshi wa Israeli walivyoingia mkenge katika mashimo yaliyochimbwa huko Gaza na kujikuta baadhi yao wameuliwa, kujeruhiwa na wengine kusalia kuwa ni mateka. Hii ni mtaji mwingine ambapo Hamas imejiongezea kwa kuzidi kuwashikilia zaidi wanajeshi wengine wa Israeli kama mateka ambao watawatumia kama ni mtaji katika kudai haki ya nchi yao inayoshikiliwa na kukaliwa kwa mabavu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.